County stroke Regional Land Registry, but you buy it. Hii ni follow up video. Hii video ilikuwa hapo mbeleni, nilikuwa nimeeleza what is the importance of a map, and sasa huyu client akakuja akauliza, map, do you buy it in a county ama regional land registry? Where do you buy it? I'm Njogu, a land surveyor and a financial consultant. So map inanunuangwa Survey of Kenya. That is where you buy it. Na kama unataka kununua map, you only buy map wakati unafanya kitu inaitwa beacon affirmation. Ama pia the other process ya kufanya beacon affirmation. Beacon affirmation najua mnashangaa ni nini. Wakati unanunua shamba, acreage pale kwa title deed inasemanga tu acreage. So unapata acreage yako inasema 0.045 hectares. So hiyo inamaanisha ni na kwa title deed acreage inasemanga approximate. So ni 0.045 approximate. So sasa kwa ground unashangaa shamba yangu ni 50 by 100 ama ni 45 by 110 ama iko aje. So sasa kuconfirm coordinates beacon zako zimewekwa salama na zimealign, that is why unahitaji surveyor wakati unanunua hiyo shamba yako na ulifanya land search na sales agreement ulidraft vyenye ulifanya sales agreement. Unaenda nini, nina video pale in my YouTube channel kwenye inakueleza how to draft a legal a binding sales agreement. Kumbuka sales agreement si sales agreement, sales agreement lazima ikuwe legal binding, na nimeeleza ni clause zipi. So kitu ingine tumesema beacon affirmation, una confirm beacon zako kama ziko salama. Juu pale area ilisema 0.45. So ikisema hivyo hujui kama ni 47 by 110. Kuconfirm hivyo unahitaji uchukue namba ya Njogu Surveyor. Kwa ground tutakuja, tutachukua pale map, tutanunua map tupate coordinates. Tukipata coordinates, that is why tuta extrapolate niweke kwa ile mashine yangu. After nimeweka ile mashine yangu, nitaweza kufanya geopositioning. Sasa ile position yenye coordinates zimetuambia we geolocate kwa ground, tukwambie beacon zako ziko salama na ndizo hizi. Alafu kama ziko salama ndio tutakuonyesha kwenye ziko, kuna zingine zimetoka, lakini ni vizuri kuconfirm juu hii parcel yako unajenga nyumba ambayo ni 80 million, na kama ulipea fundi kwa ground ama ulijifanyia we mwenyewe, ulipata title deed inasema 0.045, ukaenda pande ya yenye iko 47 ukaweka 50. So unaona umeencroach kwa neighbor 3 feet. Alafu yenye iko 100 maybe uliachia nini? Uliachia ulifika 100, kumbe hiyo pande imefika 110. So inamaanisha ukijenga hii parcel yako pande ya 100 umejinyang'anya 10, alafu pande ya 50 umeencroach kwa neighbor 3 meters. So ndio maana utapata kuna conflict, na kuavoid hiyo conflict ndio tunasema na kupea beacon certificate. Beacon certificate ni a legal document yenye ina hold water in a court of law, yenye inatoanga mambo ya boundary conflict, kwa sababu hiyo document imesainiwa na surveyor anaye leseni, alifika kwa ground, aliconfirm chenye iko kwa mutation form ndio iko kwa ground na zinaambatanisha na yenye iko Ministry of Lands. So ana confirm yenye iko Ministry of Lands, kwenye iko kwa ground, chenye iko kwa mutation form, chenye iko kwa map, na pia ana confirm all the land legal processes zimefanywa vizuri. Pia ana confirm that beacons zimewekwa precisely to their demarcation. Tujue shamba ni beacons, beacons ndizo zina define property lines. So unaponunua shamba yako, muhimu sana uconfirm the beacons iko salama. Pata namba ya Njogu Surveyor, tutakuja tu confirm na the real coordinates. Ujue pale kwa digital records ni coordinates zimewekwa juu, lazima tukue very precise. So the type of equipment that surveyor anakuja nayo pia lazima uangalie juu jua nini, tape measure yenyewe unaweza jipimia na tape measure. Na beacon certificate nalipisha 3000 peke yake. Kuconfirm beacons affirmations ziko salama nalipisha 3000 per beacon. Pata namba ya Njogu Surveyor. So kama pia Unataka kupata education, unataka kupata financial literacy. Financial literacy tulisema umuhimu wa pesa yako, value of your money. Sasa hakuna haja shamba ikue 45 by 98 alafu unauziwa bei ya 50 by 100. Tena the worst thing, hakuna haja ujenge nyumba yako, kumbe umejenga wall mzima umejenga kwa kanjo. Na sasa kanjo hiyo inaitwa road encroachment, na road encroachment wakati una encroach road reserve, county government haina option apart from kuja kubomoa. Tena si vizuri neighbor ingie kwako na si vizuri wewe uingie kwa neighbor. Unahitaji kuconfirm that hizo beacons zina correspond na mutation form na mutation form ina correspond na what is in ground. Na hii maneno yote huanga si clear. Pata namba ya Njogu Surveyor pale kwa YouTube. Ukienda kwa YouTube search browser, utype kama hivi. The reason nakwambia uende kwa YouTube, nataka uwatch video mbili. Kuna video moja nimeeleza over 15 minutes why you need to confirm your beacons. Pia ingine nimesema how to draft a sales agreement that is legal binding. Pia kuna ingine nimesema repercussions of a land that haina title deed. Nimeeleza hizo zote. So enda pale kwa YouTube search browser, utype kama jina moja, usiweke space, uanzie na at sign financial literacy class 101. I have over 670 videos, road to 4K subscribers and in a blue theme. Utapata video yangu, pia namba yangu iko hapo. Reach me out kwa ground tutafika. Kama ni outside Kiambu County, tutanegotiate na wewe tujue tu facilitation gani utaongeza, lakini pata namba yangu, usijenge tu shamba. Due diligence ni muhimu sana. Tunaongea kuhusu 3K ya Beacon certificate na 3K per beacon. Asanti.